Leo ni tarehe 9 Julai 2025. Jina langu ni Jean Paul Senesi Kiminywa nikiwa wilayani Lubero. Fahamu kwamba tunasikika kwa njia mbalimbali kutoka eneo la Uswahili mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ikiwa sehemu ya mataifa ya Afrika Mashariki. Matangazo yetu yapatikana kupitia mitandao yetu ya www.mtvnewsdrc.com, Facebook MTV News DRC, Twitter ama X @MTVDRC, LinkedIn MTV News. Lakini vile unaweza tufata kupitia washirika wetu kwenye FM Kivu Kaskazini, Radio Oasis Beni, RTGL Butembo na Kirumba Lubero, Radio Setrobo huko Kimbulu wilayani Lubero, RCK Lubero, Rakove huko Kiwanja Rutshuru, Global Weke huko Mutwanga Beni, Sake FM huko Masisi, LFM huko mjini Goma. Taarifa kuu siku ya leo ni aliyekuwa waziri wa sheria Constant Mutamba afika mahakamani.
Kusema kweli ilikuwa nasubiriwa hivi leo waziri wa zamani wa sheria na mtunzi wa mihuri Constant Mutamba Tungunga kuwasili mbele ya majaji wake wa mahakama ya mkato, manake Cour de Cassation.
Hali ya wasiwasi kuendelea Kivu Kusini.
Kivu Kusini kwa sasa hali bado tulivu kidogo katika maeneo mbalimbali, hususan katika mji wa Uvira na mji wa Baraka kuna hali ya utulivu, kwa kuwa kwenye maeneo tu ya milima mirefu ndipo ambako kunakuwa na mabishano.
Hayo na mengineyo yanakujia kwa ukina muda si mrefu. Taarifa yetu ya habari yaanzia huku mjini Kinshasa. Aliyekuwa waziri wa sheria nchini DRC Constant Mutamba leo amefika mwenyewe mbele ya mahakama ambako anakabiliwa na tuhuma za wizi wa pesa za serikali. Mutamba amewasili baada ya mahakama kutaka mwenyewe asikilizwe bila kuwakilishwa na mawakili wake. Mumbere Butala Rodrigue yuko mjini Kinshasa.
Kusema kweli ilikuwa nasubiriwa hivi leo waziri wa zamani wa sheria na mtunzi wa mihuri Constant Mutamba Tungunga kuwasili mbele ya majaji wake wa mahakama ya mkato, manake Cour de Cassation. Na wakati sio mrefu kuna taarifa kwamba kulingana na watu ambao wako pale kwamba Constant Mutamba wameshahairisha kesi yake ambayo imehairishwa na itajadiliwa baadaye.
Wanasema kwa nini wanahairisha kesi yake?
Kuahirishwa kwake kunaendana kwenda na sera za kikazi na vile vile kujiandaa ili wapate hati ambazo ziko sawa, kuona kwamba alikuwa ameshaomba tangu kesi tangu alipopokelewa siku zilizopita akiomba kwamba lazima ihairishwe, na inaonekana kweli kwamba mahakama imekubali ihairishwe, kuona kwamba upande wa Constant Mutamba walikuwa hawajajiandaa vyema na kuhusu utetezi wao.
Constant Mutamba kama aliyekuwa waziri wa sheria, ni nini wanasema amefanya?
Kwanza ni kushutumu ule mradi wake ambao aliutoa wa ujenzi wa gereza ya Tshopo ambayo ilikuwa gereza, na akadaiwa kwamba alikuwa ameshaomba kitita cha fedha ili ule ujenzi wa gereza uanzishwe. Lakini muda sio mrefu mbunge alichaguliwa Walikale ambaye ni Willy Mishiki alitoa ombi kwenye baraza la bunge ili apate kusikilizwa, na aliweza kusikilizwa, lakini majibu yake haikuweza kuvua dafu, na papo hapo akaondolewa kinga zake za ubunge na kwa hivyo ameanza kusimama mbele ya kizimba cha mahakama.
Mbali na hayo, kuna kesi ya kolera.
Kuna kesi ya kolera ambayo wataalamu wa afya Kinshasa wameomba raia kuwa na sawasisha maeneo ambayo wanaokaa iwe safi na maradhi haya ambayo imeripotiwa tangu tuseme mwezi uliopita hapa Kinshasa, na lakini raia wengi wanaonekana kutokuhamasishwa vyema kuhusu janga hilo ambalo liko hapa mjini.
Butala, kumekuwa matatizo ya wafanyakazi wa serikali kutolipwa, hasa wale wa mkoa wa mji wa Kinshasa.
Hili swala limefikia wapi?
Hili suala limeenda kwanza, tuanze na hapo jana ambapo niliweza kuhoji wabunge wa majimbo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao na miezi 10 hawajalipwa tangu rais ateuliwe rais kwa muhula wake wa pili. Na Kinshasa kwa upekee ni kwamba watumishi wa serikali katika jimbo la Kinshasa wana miezi tuseme zaidi ya 3 ambayo bado hawajalipwa, na serikali ya Kinshasa inaongozwa na Liwali Daniel Bumba ilikuwa nao hapo jana na imetangaza hivi leo kuanzisha tayari kuwalipa miezi yao mitatu ya mishahara ambayo ilikuwa haijalipwa na serikali ya jimbo ya Kinshasa.
Hata hivyo, nimezungumza naye Adalbert Kienge akiwa mjini Kinshasa.
Unajua bwana journaliste, tunataka sasa, tuko tunatafuta tutoke ndani hizo tabia mbaya. Kuko watu walikuwa nawaza watafanya vibaya, watatenda mambo yasiyowezekana, wanakuwa wa intouchable. Lakini mimi nafurahi kwa sababu ni mara ya kwanza kumwona waziri mwenye alikuwa ku pouvoir na wanamuondoa na anapita mahakamani ili ajibie kwa mambo aliyotenda, détournement yenye alifanya. Na hiyo ni kweli, ni exercice yenye watu wanapaswa kufanya. Sheria inapaswa kuwa indépendant na gouvernement inapaswa kuwa indépendant, na hiyo tunaiona, na ndio maana niko nasema wakati huyu bwana Felix Tshisekedi akiwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo,
Nadhani pengine hii inaweza kuletea hoga wengine.
ndiyo ni signal yenye iko kabambi sana kuonesha kama hawataendelea kudétourner franga ya inchi, franga ya wakongomani yenye watu wote wangepasha kutumikisha, waidétourner waitie juste kumafaa yao wenyewe. Mimi nawaza ingeweza kuogopesha wengine kwa kuona waziri wa sheria ya kama mtu sawa Constant Mutamba hakukuwa n'importe qui, kumutia mahakamani inaomba kabisa ikuwe wengine wote wajitie kwa mstari, wasiendelee kupora mali ya nchi kama walikuwa wakifanya.
Wachambuzi wakiwa na mtazamo tofauti, kama anavyosema Justin Mwanatabu akiwa mjini Goma.
Kesi ya bwana Constant Mutamba ninapoifikiria na kuichunguza ni kesi ambayo sichukulii kabisa kama kesi zingine ama kama kesi ya kawaida. Sijui niseme ni kesi ya uongo, sijui niseme ni kesi ya kuundaunda, sijui niseme ni kesi ya namna gani. Ndiyo maana ni vigumu kueleza kuhusu kesi hii, sababu inaonekana kuwa haina sura, ni kama haina umbo, hatujui ni kitu gani kabisa. Lakini saa zingine atakaposikilizwa leo, atakapojitetea, tutaelewa kuna nini, lakini ni kesi ambayo haina sura, haina umbo.
Lakini unadhani kwamba hii swala la rushwa linapitika mara kwa mara? Siku zilizopita hata walifikishwa mahakamani washauri wa rais.
Ndiyo maana nimesema kwamba ni kesi ambayo haijulikani ikoje, haijulikani ni kesi gani, sababu jinsi unavyotoka kuuliza hapa, masuala ya wale ambao wanachukua pesa, masuala ya kutokutumia pesa vizuri, matumizi mabaya, kuondosha pesa katika matumizi yake, huwa yanasikilika mara kwa mara, na kuna shida nyingi katika nchi ambazo zinaonyesha kwamba pesa hazitumiwi kabisa inavyofaa. Na wakati kunakuwa kesi kama hii ambayo wanasema kwamba kuna tentative ya détournement, sasa ni maswali tu na inaonekana kwamba ni vigumu kujibu waziwazi, lakini tuangalie itaendeka namna gani. Lakini sifikiri kwamba ni makosa kabisa ambayo Constant Mutamba yupo ndani ndio anafanya kwamba aletwe mahakamani. Siamini hilo.
Alijaribu kuiba.
Alijaribu. Sasa pesa za serikali je, zinakuwa kwenye benki ama kwenye mikono ya watu ama ni kundi la watu ambao wanapokezana ama wanafanya wanachotaka na pesa za serikali. Serikali ina uongozi wake na taratibu yake, na inaonekana kwamba taratibu hizi haziheshimiwi kwetu, na wanaonekana kwamba wamevunja taratibu hizi, hawafuatiliwi kama Constant Mutamba. Ndio maana ninasema kwamba siamini kama ni kesi kabisa, kama ana vyake ambavyo anavyo, magumu ambayo anayo kulingana na uongozi, kulingana na wakubwa wake. Hii ni mambo ambayo itamhusisha mwenyewe, lakini kusema kwamba kuna utumiaji, utafuta kutumia pesa ama kuchukua pesa za serikali pasipo sijui hiki na kile, itajulikana mambo haya baadaye, lakini jinsi inavyotembea Hakuna chochote kile ambacho kinakuwa sahihi.
Tukitoka huko Kinshasa tunarudi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, hasa Kivu Kusini ambako wakazi wa Uvira na milima mirefu waendelea na wasiwasi. Kwa njia ya simu tunaye Thompson Unji Batankalwa William akiwa huko Uvira.
Kivu Kusini kwa sasa hali bado tulivu kidogo katika maeneo mbalimbali, hususan katika mji wa Uvira na mji wa Baraka kuna hali ya utulivu, kwa kuwa kwenye maeneo tu ya milima mirefu ndipo ambako kunakuwa na mabishano ya silaha kati ya makundi ya wazalendo na Twirwaneho.
Siku zilizopita kumeshuhudiwa mapigano na hata waasi wa M23 wakisema kwamba wameona jeshi la Kongo kuingia kwenye mstari wao wa mapigano. Sasa hizi shutuma zinaelekea wapi?
Shutuma ni hivyo, wameshutumu kabisa jeshi la taifa kuingia katika mstari wa mapambano wakati ambapo kuna ule wito wa usitishwaji wa vita. Ila taarifa kutoka kwenye jimbo la 33 la kijeshi katika mkoa wa Kivu Kusini husema kwamba kuna majeshi wa taifa wanaoingia katika mji wa Uvira kutoka Kalemi ambao wamekuja kusaidia na kufanya mabadiliko ya askari. Si kwamba wameingia katika maeneo ya M23. Wao wanatupilia mbali tuhuma hizo wakisema kwamba ni shutuma za uongo za M23 kutaka kutafuta alama mbele ya Umoja wa Mataifa, lakini wao si kwamba wameenda kwa chokonoa, ni hali ya mabadiliko ya vikosi vya jeshi la taifa vinavyoingia. Na kitu kingine ndani ya wananchi ambacho kinakuwa kinaleta hali ya sitofahamu kwa sasa, taarifa za kwamba askari jeshi wa taifa FARDC waliokuja kutokea Kalemi wanaonekana na mavazi yanayofanana na ya M23, na maana combat wanazozivalia na zile za M23 zinafanana. Ni swala ambalo linaweka hofu miongoni mwa wananchi, na viongozi wa jeshi bado hawajatamka lolote kuhusu mavazi hayo.
Jeshi la serikali linakuwa na mavazi kama ile ya M23.
Ndivyo wanavyosema na tulivyoona kwa macho yetu, mavazi yale yale ambayo M23 wanayo ndiyo mavazi ambayo jeshi la taifa wanalo. Sasa watu hujiuliza na mashirika ya kiraia hujiuliza, ikiwa jeshi la taifa, ikiwa M23 wakibomoa ukuta wa wazalendo wa jeshi la Burundi na wa jeshi la serikali katika eneo la Lubarika huko kuingia, watu watatofautishaje hili ni jeshi la serikali na hili ni jeshi la AFC, jeshi la waasi? Hilo ni swali ambalo watu wanakuwa wanajiuliza kila uchao tangu vikosi vya jeshi la taifa vimeanza kuwasili Uvira kupitia bandari la Kivovo.
Yaani kuna hali ya wasiwasi.
Hali ya wasiwasi ipo kabisa miongoni mwa watu na hata wazalendo ambao wanapatikana mjini Uvira wanakuwa wima wima kabisa kufuatilia na kuchunguza swala hilo, ila kuna mikutano ambayo imeendeshwa kati ya jeshi la taifa na wakuu wa wazalendo, wanawaambia kwamba lile sio swala la kuwazubaisha.
Na kwa jumla wananchi wanasemaje wakati huu, wakati ambapo kuna mazungumzo Doha, Qatar, kati ya serikali na waasi wa AFC M23?
Wananchi hawana imani, hawaamini tena mikataba. Wanasema kwamba mikataba imeanza kusainiwa toka Nairobi, Bujumbura, Angola, ikaenda huko Guinea, mikataba ambayo haifikii kwenye lengo mbadala, kwenye madhumuni muhimu, na hivyo inakuwa inapunguza imani ndani ya wananchi, kusema kwamba inawezekana serikali ya Kinshasa kuna kitu wanachokificha katika swala hili la usalama mdogo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na hivyo baadhi ya wananchi katika tarafa za Fizi, kwenye mitandao ya kijamii, hata katika migahawa tunakopita pita, wanasema kwamba hata kama waasi wanaweza wakabomoa ukuta wa jeshi la serikali, mwananchi hata mmoja asikimbie, kila mtu ajiandae. Hilo linakuwa ndani ya wananchi, tofauti na wale ambao tayari wako na silaha wanaoitwa wazalendo.
Na ukiangalia kwenye milima mirefu ya Minembwe, ya Uvira na kule kwenye bonde la Kamanyola, hali ikoje?
Huko ndiko kunakuwa hali ya wasiwasi, sio wasiwasi, ni hali ya vita ambayo inaendelea kati ya makundi ya simu ya wazalendo na M23 ambayo inasaidiwa na Twirwaneho.
Twirwaneho majuzi walikuwa wametuma barua ambayo waliandikia Umoja wa Mataifa kwamba makundi ya wazalendo yanaenda kuua wananchi Watutsi wa kabila la jamii la Wanyamulenge, na vijana Biloze Bishambuke wanaoongozwa na Delphin Ngoma Nzito wameandika na wao barua wakiandikia Umoja wa Mataifa na Umoja wa Kitaifa kwamba zile ni tuhuma za uongo. Risasi na vita vinavyoendeshwa katika milima ya Fizi, Uvira, Mwenga, hata katika bonde la Kamanyola kwenye milima ni kupambana na askari wenzao, kupambana na waasi wengine, si kwamba wanakwenda kuingilia wananchi.
Mkoani Ituri, mamia ya familia za wakimbizi wa Kongo DRC nchini Uganda wamekuwa wakirejea kwa wingi tangu Mei mwaka jana Tchomia na kambi nyingine za wavuvi kwenye mwambao wa Ziwa Albert katika eneo la Jugu jimboni Ituri, kulingana na huduma ya ulinzi wa kiraia ya jimbo katika ripoti iliyochapishwa Jumanne Julai 8. Harakati za kwanza za wakimbizi wa Kongo DRC kutoka Uganda zimezingatiwa kwa takribani miezi miwili katika mji wa Tchomia wa Kongo na mazingira yake kwenye mwambao wa Ziwa Albert. Makundi ya hivi punde yaliwasili wikendi iliyopita huko Tchomia Kasenyi. Harakati hii ya kurejea inasukumwa kimsingi na utulivu unaoonekana katika kanda kutokana na operesheni za pamoja kati ya jeshi la serikali ya Kongo FARDC na jeshi la Uganda UPDF. Kinachoongezwa na haya ni udhaifu wa wakimbizi hao kutokana na ukosefu wa msaada wa chakula katika kambi ya wakimbizi nchini Uganda, huduma ya ulinzi ya kiraia ya mkoa ilisema, akitoa mashahidi. Wengi wao waliokuwa wamekimbia ukatili uliofanyiwa na makundi yenye silaha katika vijiji vyao, ikiwa ni pamoja na Nyamamba, Jo, Mbogi, Kafe, Torje na miji mingineyo kando kando ya Ziwa Albert katika eneo la Jugu miezi kadhaa iliyopita. Huduma ya ulinzi wa raia inaita serikali na mashirika ya kibinadamu kusaidia watu hawa walio hatarini. Taarifa yetu ya habari yahitimishwa huko nchini Kenya ambako Rais William Ruto ametoa agizo kwa polisi nchini Kenya kutumia nguvu zaidi dhidi ya watu wanaojihusisha na uporaji au uharibifu wa mali wakati wa maandamano. Ruto pia amewaonya wanasiasa wanaofadhili vijana kusababisha vurugu nchini humo. Dennis Chisaka kutoka Nairobi na habari hiyo.
Agizo hilo la rais la kuwapiga risasi wale wanaopatikana wakifanya vitendo vya uhalifu hasa wakati wa maandamano limeibua hisia mseto nchini Kenya, wakisema ni kinyume na sheria kwa polisi kutumia nguvu kupita kiasi kukabili waandamanaji.
So mtu ambaye anaenda kuchoma biashara ya mtu mwingine, mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine, mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini. Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike ndio aende kotini, aende hospitali akienda kotini.
Kwa mujibu wa Rais Ruto, haieleweki ni kwa nini fujo na maandamano zinalengwa kwake binafsi, huku akisema kuwa si haki kuendeleza siasa za chuki, kiburi na ukabila. Alisisitiza kuwa Wakenya wote ni sawa na hakuna aliye bora kuliko mwingine, akitoa wito kwa mshikamano wa taifa.
Na kuna watu wanafikiria kwamba wataendesha fujo Kenya hii. Juzi wamechoma mali ya wananchi, supermarket imeporwa, wameharibu mali ya wananchi, wameharibu biashara ya wananchi, na wao ni viongozi wamechochea hiyo maneno, wanalipa vijana kwenda choma biashara ya ule.
Wakati huo familia za wale waliofariki kwa maandamano zikiendelea kulilia haki.
Kama tulikuwa tunaona takuwa kiongozi ataongoza nchi na njia ya haki. Lakini sasa vile Kenya hiko tuko na machozi mingi sana, kwa sababu wale watu wamekufa, vijana wamekufa. Last year up to today hawezi kosa hata kama vijana 200.
Kumeshuhudiwa misururu ya maandamano nchini yakiendeshwa na vijana na wanaharakati wakipinga mauaji ya kiholela, utekaji nyara na utumizi mbaya wa mamlaka. Hata hivyo, Rais Ruto kwenye hotuba yake leo amesema wanaopanga maandamano wanalenga yeye binafsi na hatoruhusu tena hilo kutokea.
Ni hayo kwa siku ya leo. Niite Jean Paul Sikiminywa nikiwa wilayani Lubero. Shukrani za dhati kwa wote waliotusoma njiani mwa anga na wale waliohamasika kukusanya habari hizo. Tukutane panapo majaliwa.